Watoto wenu katika kanisa la Mungu. Wajibu wa wazazi ni kuwafundisha watoto wao imani, wapate kushika amri za Mungu na kuwapenda binadamu wenzao kama Kristo alivyotufundisha. Ninyi wazazi mwafahamu wajibu huo? Nanyi wasimamizi, je, mko tayari kuwasaidia wazazi wa watoto hawa katika wajibu wao? Wanangu, jamii ya Wakristo nawapokea ninyi kwa furaha kubwa, nami nawatia ishara msalaba kwa jina lao. Nanyi wazazi na wasimamizi, watieni watoto wenu ishara msalaba wa Kristo Mwokozi katika paji la uso. Tusimame tuombee watoto hawa. Ndugu zangu, tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo awashushie rehema yake watoto hawa watakaopata neema ya ubatizo, wazazi wao na wasimamizi, nao wote waliobatizwa.
Kiitikio: twakuomba utusikie. Kwa fumbo takatifu la kifo na ufufuko wako upende kuwajalia watoto hao uzima mpya kwa ubatizo na kuwakusanya katika kanisa lako takatifu. Kiitikio: kwa ubatizo na kipaimara upende kuwafanya wao wafuasi wako waaminifu na mashahidi wa Injili yako. Kiitikio: kwa utakatifu wa maisha yao upende kuwafikisha kwenye furaha za ufalme wa mbinguni. Kiitikio: upende kuwafanya wazazi na wasimamizi hao wawe mfano mwema wa imani kwa watoto wao. Kiitikio: upende kuwahifadhi daima jamaa zao katika upendo wako. Kiitikio: upende kufua ndani yetu sote neema ya ubatizo. Kiitikio:
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohani Mbatizaji, Watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Paskali, Mtakatifu Terezia, Mtakatifu Clevin, Mtakatifu Pristi, watakatifu wote wa Mungu. E Mungu Mwenyezi wa milele, ulimtuma mwanao ulimwenguni apate kufukuza ndani yetu nguvu ya shetani aliye pepo mwovu, apate pia kumwondoa mwanadamu gizani na kumwingiza katika ufalme wa ajabu wa nuru yake. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili watoto hawa watakaoondolewa dhambi ya asili uwafanye hekalu la utukufu wako, naye Roho Mtakatifu apende kukaa ndani yao kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Iwakinge nguvu ya Kristo Mwokozi, tunawatia alama yake kwa mafuta ya wokovu katika huyo Kristo Bwana wetu anaishi na kutawala daima na milele. Amen. Tunaweza kuketi. Ndugu zangu, tumwombe Bwana Mungu Mwenyezi awajalie watoto hao uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. E Baba mwema, umefanya uzima mpya watoto wako ututiririkie kama maji kutoka katika kisima cha ubatizo.
Tuitikie utukuzwe e Mungu. Umependa kuwakusanya katika taifa moja wote waliobatizwa katika mwanao Yesu Kristo kwa maji na Roho Mtakatifu. Utukuzwe. Unatuokoa sisi kwa Roho wa upendo wako ambayo unamshusha moyoni mwetu ili amani yako itufurahishe. Unawateua watu waliobatizwa wakatangaze kwa furaha Injili ya Kristo wako kwa mataifa yote. Basi upende kuyabariki sasa maji haya watakaobatiziwa watumishi wako. Umewaita waoshwe kwa maji haya ya kuwapatia uzima mpya katika imani ya kanisa ili wapate uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu wazazi na wasimamizi, watoto mliowaleta karibu watapata uzima mpya utokao katika mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kuwalea katika imani, kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kukua ndani yao siku kwa siku. Basi iwapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huo, mkikumbuka na ubatizo wenu ninyi wenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ya kanisa wanamobatizwa watoto. Tusimame. Mwamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuiungama katika Yesu Kristo Bwana wetu. Je, mwataka Paskali, Terezia, Clevin na Pristi wapate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Basi mnaweza kuketi. Terezia na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Clevin na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pristi na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa wanapakwa mafuta matakatifu ya Krisma. Mjiandae wimbo wa Nimemkuta Daudi wakati nawapaka mafuta. Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, amewaokoa watoto hawa katika dhambi, akawapa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Mnapakwa sasa mafuta matakatifu ya Krisma ili muunganike na taifa lake, muendelee kuwa viungo vya Kristo, kuhani, nabii na mfalme, hadi mpate uzima wa milele mbinguni.
Teresia, Clevin na Pisti, mmekuwa sasa viumbe vipya na kumvaa Kristo. Nguo hii nyeupe hiyo ishara ya cheo chenu, nanyi mkisaidiwa kwa maneno na mifano ya jirani zenu, mkaifikishe safi katika uzima wa milele mbinguni. Amen. Pokeeni mwanga wa Kristo, ninyi wazazi na wasimamizi. Mmepewa mwanga wa Kristo mpate kuulinda. Mwasaidie watoto hawa watembee daima kama watoto wa nuru, wadumu katika imani, na hivyo mwisho huko mbinguni watoto hawa pamoja na watakatifu wote waweze kumlaki Bwana. Amen. Bwana Yesu aliyewafanya viziwi wasikie na bubu waseme, awajalie muweze kusikia kwa masikio neno lake na kuungama kwa mdomo imani ya Kikristo, kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Amen. Ndugu zangu, watoto hawa wamezaliwa upya kwa ubatizo, sasa wanaitwa watoto wa Mungu, na kweli ni watoto wa Mungu sawa na sisi. Baadaye watapokea utimilifu wa Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara. Tena katika komunyo takatifu watampokea Bwana aliyejitolea sadaka. Ndugu zangu, tunaweka ninyi mikononi mwa Baba Mwenyezi, mwanaye wa pekee na Roho Mtakatifu. Mungu mwenye rehema na neema ayalinde maisha yenu, ili mpate kutembea katika nuru ya imani na kufika nyumbani kwake mbinguni. Amen. Tuwashangilie watoto hawa na wazazi wao. Asante sana. Katika hao watoto waliobatizwa, mmoja amebatizwa jina la mama yetu Teresia. Nawashukuru hapa katika familia yetu Vamusuki ya mama Mwajifya. Alafu na baba yetu mdogo Mzee Paskali Soweda Wasukeiwa Mwajifya. Basi na ninyi wote hongereni sana, watoto wakue vizuri katika kimo na hekima. Asanteni sana.